Naangalia miss call, nakuta miss call tano za Diamond Platnumz. Naanza kujiuliza kuna nini Diamond, sio kawaida yake kunipigia mimi simu.
Ngingu ndifo ngitelo wamla ngingu kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo, Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe?
Kipindi cha Nana Diamond alikuwa bado si mwanamuziki ule aliyekomaa akaiva international, unaelewa? Ndio alikuwa bado mwanamuziki ambaye anatafuta kutoboa katika level za international. Kwa hiyo alikuwa bado hana confidence kubwa. Sasa hivi unaweza kumuona Diamond is the one of the best musician in Africa, na baadhi ya ni moja ya wasanii ambao wanaogopwa sana na wasanii kutoka Nigeria, Ghana, unaelewa? Mpaka dunia kwa sasa inamuogopa sana Diamond Platnumz. Juzi unaweza ukaona wewe mwenyewe mtu kama Wiz Khalifa kamfollow Diamond Platnumz, sio kitu kidogo. Wiz Khalifa ni msanii mkubwa, ameshachukua tuzo za BET kibao, tuzo za Grammy kibao. Sasa Wiz Khalifa anamfollow Diamond Platnumz, sio jambo dogo.
Mtoto wa Mzee Nyange huyu.
Mtoto wa Mzee Nyange. Kwa unaweza ukaona ukubwa aliokuwa nao, lakini pia confidence alionayo. Kwa hiyo ukijumlisha confidence ambayo alionayo sasa hivi Mr Flavour na Diamond Platnumz na ukubwa alionao, unategemea kitu kikubwa zaidi ya Nana. Ndio kitu ambacho tunakitegemea. Yeah.
Unadhani kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja ya wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye hizi tuzo za BET Award?
Hakuna shaka Diamond ni msanii mkubwa sana. Amefanya ngoma hit song kibao, umeelewa? Kuna African Beauty zile alizofanya na Omario, kuna Hallelujah alofanya na huyu Morgan Heritage, kuna ngoma alofanya na Fally Ipupa, kuna ngoma amefanya na Koffi Olomide. Mimi nilitegemea ile BET ya awali kumuona Diamond. So nilivyokosa kumuona katika zile BET nika expect kama sio ule mwaka jana basi mwaka huu tutegemee kumuona Diamond Platnumz akiingia katika tuzo hizi za BET, moja ya tuzo kubwa sana. So kwa sasa hakuna kizuizi. Diamond Platnumz anafanya vizuri na yuko vizuri, amefanya kolabo nyingi kubwa zimempushi, kolabo za Marioo na Nio, amefanya kolabo na huyu Rick Ross. Ni kolabo kubwa na ni kolabo ambazo zilimsogeza mbali. Tulitegemea kumuona Diamond akiingia kwenye BET, labda hatujui kwa nini hawakumweka mwanzo. So kwa sasa nadhani it's the right time for Diamond Platnumz kuchukua tuzo ya BET Awards.
Mwijaku anakuambia hampigii kula Diamond Platnumz. Wampigie kula watu wengine kama nyinyi washauri wa Diamond ndio mpo naye karibu, ndio mnaweza mkashiriki kwenye kumpigia kula Diamond Platnumz kuweza kuwania tuzo ya BET Award.
Mwijaku anakosea sana kwa sababu akumbuke end of the day Diamond is Tanzanian. Umeelewa? Ni Mtanzania na ni mtu ambaye ni kijana wetu, ni msanii mwenzetu. So kupigia upatu achukue Burna Boy, sifa inaenda Nigeria, sifa haiji Tanzania. So tunahitaji mziki wa Tanzania kukua. No matter kwamba tuna chuki za kiasi gani. Chuki zinatakiwa zikae pembeni kwenye swala la utaifa. Hili ni swala la utaifa. Kwa sababu Diamond Platnumz anaiwakilisha nchi katika tuzo za BET, moja ya tuzo kubwa sana. Ukitoa tuzo za Grammy, tuzo zingine kubwa duniani tuzo za BET Awards. So ni tuzo kubwa sana. So Diamond anawakilisha Tanzania, lakini sio Tanzania tu, anawakilisha mpaka East Africa. So mimi nataka nimwambie brother yangu Mwijaku anakosea na anakosea sana. Sisi tunapaswa kuwa wazalendo, hata kama tuna chuki na tuna tofauti za kiasi gani, chuki zetu ziishie kiloko. Tunapokuja kwenye swala la international, chuki zetu na tofauti zetu tuziondoe ili tumsaidie Diamond Platnumz aweze kuchukua tuzo. Yeye alitaka achukue nani? BET Awards wao kuna vigezo na vipengele, wameona kabisa Diamond ndiye msanii anaye deserve kutoka East Africa. You understand? Amekaa na kina Burna Boy na wasanii kibao na kina Wizkid, ni wasanii wakubwa. Kitendo cha Diamond kuingia pale, ile ni icon, lakini pia ni alamu inayotuonyesha sisi ambao tunamchukia kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana. So linapokuja swala la kimataifa, tuondoe masuala yetu binafsi, tuondoe chuki zetu binafsi, tuondoe utimu ili kumsupport Diamond Platnumz aweze kufanikiwa. Mimi ni mmoja wa watu ambao na support Diamond, na support Konde Gang, na support kila mtu as long as mtu pale anapofanya kitu kizuri hutaki kukunja, unatakiwa kusupport. So brother wangu Chibaba, brother wangu Mwijaku na brother wangu wako wengi tu. Tuache chuki binafsi tunapokuja swala la mtu anawakilisha nchi, tuwe pamoja ili mtu aweze kuchukua tuzo. Nimekuta miss call 5 za Diamond Platnumz saa 11:30 usiku. 5. Naamka mimi saa 12:30 naangalia miss call, nakuta miss call 5 za Diamond Platnumz. Naanza kujiuliza kuna nini Diamond, sio kawaida yake kunipigia mimi simu saa 11, saa 10 sio kawaida yake.
Mtoto wa Mzee Nyanga na kutafuta.
Mtoto wa Mzee Nyange ananisaka. So niliamka na mimi nikamtafuta. Yeah.
Uwagu nampa madini yenye ushauri mzito kweli kweli.
Unajua kati ya vitu ambavyo Mungu amenibariki ni kichwa cha ushauri. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi nimebarikiwa sana ushauri. Kila mtu Mungu amempa karama yake. Na mara nyingi watu wengi nao washauri, ule ushauri huwa unafanya vizuri. So unaweza ukaona namna gani Mungu amenibariki katika karama ya ushauri. So niko vizuri na ndio maana wanaweza wakanisahau, lakini wakifikia jambo la msingi lazima wanitafute Mr. Pimbi. Na mimi najivunia, na mimi nafanya mimi kama mtume, kama nabii. Mungu amekupa kitu kitumie, washauri. Na sio wasanii tu. Mimi nawashauri watu kibao, wafanya biashara kibao, wengine mimi siwezi kuwataja. Washikaji tu wa mtaani pia na washauri wana nini. So ni vitu vya kawaida hivyo. Yeah.
Kumalizia malizia labda hii ngoma ya Mr Flavour na Diamond Platnumz ni naye ambaye anaweza kumfunika mwenzake awamu hii ya mwaka 2021?
Sijui nani anaweza kumfunika mwenzake. Mimi naiona bato ikikaa katikati. Cha kufanya kitu kimoja ili upate comedy za Mr Pimbi, updates za Mr Pimbi na kila kitu kinachomhusu Mr Pimbi. Nenda Instagram, andika Mr Pimbi, ni follow, lakini pia YouTube account yangu ili upate comedy zangu na kazi zangu. Make sure unaenda YouTube, una search Mr Pimbi Comedy, subscribe, like and share, utakuwa unapata updates za Mr Pimbi. Ciao, and this is how we do, man.
Mbona siku zote usemagi kwamba uko single ama umeoa? Inakuwaje unaficha ficha haya mambo?
Utanikosesha totozi baba, tulia. Utanikosesha totozi.
Uko DM uko mzee, DM kukoje huko?
DM kumejaa, si unajua?
Umejaa.
Pimbi ndo the best in country now.
Una charge lakini huko?
Charge nini?
Una charge.
Kausha mwanangu, interview zimeisha.
Au DM kuna jaa lakini umeme hamna.
Umeme upo. Umeme unakosaje mimi kidume?
Au si?
Umeme upo wa kutosha. Gwanta gwai, zindo manda magaferi.
Ngingu ndifo ngitelo wa mlangiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo, Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.